Kabla dawa au chanjo hazijatumiwa na binadamu, kwa mara nyingi vipimo hufanyiwa kwa wanyama, haswa panya weupe, ili kuhakikisha dawa hizo zipo salama kwa matumizi. Panya hao weupe pia hutumiwa kwa mafunzo, utabibu na utafiti mbalimbali. Mwanahabari Beldeen Waliaula anatuelezea mbona panya weupe hutumika sana katika utafiti wa kisayansi na sio wanyama wengine.
Nimekuwa na hamu sana kutaka kujua ni vipi utafiti wa kisayansi unafanywa kwa wanyama. Na leo niko hapa katika Chuo Kikuu cha Nairobi, tawi la Chiromo, ili kujua ni kwa nini panya weupe hutumika sana katika utafiti wa kisayansi.
Welcome to the School of Biological Sciences.
Profesa Jacques Kabaru ni msimamizi wa nyumba ya wanyama.
These are cages with rats in them. And
Nyumba hii ni safi na huwezi dhania kuwa kuna wanyama wanaoishi hapa. Aina tofauti ya panya wanaishi hapa. Je, panya hawa walianza kutumika vipi katika utafiti?
about 1.5 centuries ago, a scientist decided to carry out some studies on the effects of fasting, that is staying without food for a long time, on an animal body. And he used the rat. And from that time, the rat became popular as an experimental animal.
Chuo Kikuu cha Nairobi kina uwezo wa kuhifadhi panya wake, na wakati ambao wanapata upungufu, taasisi zingine kama ile ya utafiti ya KEMRI huwazima panya wao ambao wanafuga kwa minajili ya utafiti.
If you have a sister marrying, mating with brother, and so on and so forth, in a very close-knit kind of marriage, then you are bound to get genetic diseases.
Si panya yeyote hutumika kwa utafiti, lazima wawe weupe, na Profesa Kabaru anaeleza ni kwa nini.
You can easily mark individuals using a felt pen if the skin or the hair is white. If there are issues you are looking for, for example, effects like inflammation, it is easier to see that on an albino or a white animal. Okay? Even the eyes, if you're looking for effects on eyes, it's easier to see that when you have an albino or a white rat.
Panya hawa ni suluhisho kwa matatizo mengi ya kiafya yanayowakumba binadamu kila uchao.
The rats are mainly used, they are mainly used for research of testing substances, including drugs, before the test can be escalated to the human level.
Sheria na haki za wanyama zinazingatiwa, huku wale wanaotumia panya hawa katika utafiti hawapaswi kuwaumiza kwa njia yoyote ile, huku nyumba wanaoishi lazima iwe na mwangaza, hewa safi, maji na chakula kwa wingi. Joshua Agat ametwikwa jukumu la kuwalea wanyama hawa, kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 8 sasa.
When I come in the morning, first thing I must check if there's any sick animal. I must open all the doors and check if there's anyone sick. If there's none, or if there's any problem, because some can even escape, maybe if they are not close to one. From then I start by feeding.
Kando na panya weupe, pia kuna wanyama wengi ambao wanasayansi wanawatumia kufanya utafiti mbalimbali nchini kama vile sungura.
Guinea pigs are docile, so they are very popular for use in research. So you want to test whether beauty products, insecticides, and so on and so forth will cause allergies. The guinea pig skin, specifically the skin of the male, is used for that purpose. Rabbit is the animal of choice. For example, when you are testing for irritation of the skin of animals and eye irritation.
Panya wana jukumu kubwa la kuilinda afya ya binadamu, huku Profesa Kabaru akitumai kuwa vijana wengi watajitokeza na kukumbatia sekta ya utafiti ili kuchukua nafasi ya wale kama yeye ambao wapo karibu kustaafu kwenye tasnia hii ya utafiti. Beldeen Waliaula, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, elimu ni kama bahari. Shukran sana.